Katika hali isiyokuwa ya kawaida, maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam leo wameonekana askari wa jeshi la polisi wanaozunguka huku na kule. Kama umewahi kuona doria za mipakani kwenye vilinge vilivyokithiri uhalifu na maeneo nyeti ya serikali yanavyozungukwa na askari, basi ndivyo ilivyo sehemu kubwa ya Dar es Salaam leo. Ikiwa ndo mara ya kwanza unafika katika jiji hili kwa hali ilivyo, ingetosha kudhani pengine ndo jiji linavyolindwa zaidi nchini, ukiachana na mikoa iliyopakana na nchi mbalimbali, hasa zile zenye machafuko. Kwa hali ya ulinzi ilivyo leo, usingekubali kama ungeambiwa Dar es Salaam ni miongoni mwa mikoa iliyoripotiwa watu kutekwa, kutoweka na wengine kuuawa. Huo ni muktasari wa kile ambacho Mwananchi Digital inaendelea kukishuhudia katika maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam tangu saa 1:30 asubuhi ya leo Septemba 21, 2024. Ukiachana na askari kuzunguka huku na kule, mithili ya mtu anayetafuta asiyemjua, kinachostaabisha zaidi ni kuwekwa hadharani kwa baadhi ya vifaa ambavyo aghalabu hutumika kuwatawanya wananchi wakati wa machafuko. Miongoni mwa vifaa hivyo ni magari ya maji ya washawasha yaliyoshuhudiwa katika maeneo mbalimbali ikiwemo Kijazi Interchange saa 3:03 asubuhi ya leo. Gari lingine lilishuhudiwa Mbezi lilipo lango la kuingia Dar es Salaam, huku baadhi yakizunguka katika barabara ya Nelson Mandela kwenda Buguruni na kurudi Ubungo. Ukistaajabu ya vifaa, mavazi ya kinga yaliyovaliwa na baadhi ya askari wanaozunguka mtaani yatakushangaza, ni kama kuna hali ya kujiandaa dhidi ya jambo fulani. Wapo waliovalia kofia ngumu kichwani, wengine wameshika mitutu ya bunduki, kadhalika wale waliozungukwa na vilipuzi vya machozi vifuani mwao. Hata hivyo, kinachoshuhudiwa kunahusishwa na vurugu za maandalizi ya maandamano ya amani yaliyopangwa kufanywa na chama cha Chadema Septemba 23 mwaka huu jijini Dar es Salaam. Chadema ilitangaza maandamano hayo Septemba 12 mwaka huu kuishinikiza serikali ifanikishe kurejeshwa kwa wanachama wake kadhaa waliopotea ama wakiwa hai au wafu. Wito wa maandamano hayo ya Chadema uliwagusa wafuasi kutoka kanda mbalimbali za Tanzania wakiitwa kuja Dar es Salaam kwa ajili ya kuungana na wenzao kuandamana. Hata hivyo, siku mbili baadaye, jeshi la polisi kupitia msemaji wake David Misime liliingilia kati mpango huo likipiga marufuku maandamano yaliyopangwa kufanywa Dar es Salaam. Marufuku hiyo haikuzuia Chadema na wanaharakati kuendelea hamasa ya watu kujitokeza kuandamana kwa amani kwa siku iliyopangwa. Katika kusisitiza msimamo huo, Chadema kanda ya Pwani kupitia ofisa habari wake Geva Lienda ilitangaza tayari imeshawasilisha barua ya kuitaarifu jeshi la polisi kuhusu maandamano hayo. Yote hayo yanafanyika katikati ya marufuku ya jeshi la polisi iliyotolewa na Misime. Kwa kuwa wito wa Chadema kuhusu maandamano hayo uliwataka wafuasi wake kutoka mikoa mbalimbali wafunge safari leo na kesho kuja Dar es Salaam, pengine ulinzi huo unalihusu hilo. Endelea kufuatilia Mwananchi Digital kwa taarifa zaidi.